Haleluya, watu wa Mungu. Aisee, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya hizi ibada ambazo tumekuwa tukiendelea nazo hapa, na kwa ujumla wa mambo yote na elimu zote ambazo tunakuwa tunaendelea nazo katika maeneo kama haya. Na kiuhalisia namshukuru Mungu sana kwa jinsi ya hivi nilivyo, na naiona kabisa kwamba jinsi vile pendo lilivyokuu, ile neema ilishushwa kutoka juu hata ikatufuata sisi ambao tulikuwa ovyo, tulikuwa tumejaa na mawazo machafu, tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tuone kwamba jamii inaweza kaja kututegemea kwa sura moja au sura nyingine. Lakini leo hii ibada imetubadilisha, imetutoa kwenye ule uovu na zile hali mbaya chafu za ovyo zisizotamanika ambazo tulikuwa nazo, na imeuisha tena maisha yetu na kuyabadilisha tena maisha yetu na kuyaleta kwenye thamani ya kiwango cha juu kama hii ambayo tunaiona leo. Na leo yamekuwa ni maisha ambayo tunajifurahia, na leo yamekuwa ni maisha ambayo tunakuwa tunaona kwamba hapana, ni mkono wa Mungu ambao umeingilia kati. Na kiuhalisia ndani yangu naiona fahari kubwa sana ya kuambatana na haya maelekezo ya ibada na maelekezo ya kibiblia haya ambayo yamekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Kwa sababu kiuhalisia nilikuwa sioni njia, nilikuwa sioni namna yoyote ya kunifanya mimi kuwa hivi nilivyo, lakini ibada zimekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo. Na hata hivi hapa ninavyotoa clip hivi, tunaendelea na kongamano hapa, wako watu mishi kutoka maeneo kadha wa kadha ambao tuko pamoja nao hapa. Tumekusanyika ili kutaka mkono wa Mungu kwa jitihada nyingine zaidi na kwa maelekezo mengine zaidi, ili kwamba ile maana ya kuabudu sasa ijitokee, idhihirike kwenye miili yetu. Kwa maana Mungu anaposema ya kwamba hatawatukuza juu ya mataifa, ngoja nisome maandiko fulani. Kwa maandiko huwa nayasoma humu ndani yangu, huwa yanaufanya moyo wangu jiulize maswali magumu sana, ya kwamba Mungu hivi haya maneno kweli anaweza akawa bure? Unaweza ukayaacha akawa bure haya? Kwa sababu kama kuna maneno ambayo tuliyasoma hayakuwa ya bure. Tulisoma Mungu kwamba anaweza akasafisha ufahamu, anaweza akasafisha mawazo yote machafu, na ni ukweli Mungu ameweza, amesafisha yale mawazo ambayo yalikuwa yanatusumbua ya wanawake ambao wamevaa sketi fupi, ya mawazo ya wanawake wenye maziwa makubwa, au yote ameshayatoa. Lakini leo hii ngoja nisome maandiko fulani katika Kumbukumbu la Torati hapa. Ya, ni maandiko fulani ambayo yanaonekana ni kama makubwa, lakini kiuhalisia ni Mungu alitaka yatokee kwenye maisha yetu. Alitaka yatokee juu ya maisha yetu. 28 na nasoma mstari wa 15. 28 mstari wa 15 hapa niyasome hayo maandiko ya nani, nianzie mstari wa kwanza. Maandiko yangu yako mstari wa kwanza 28 15, 28:1. Anasema hivi: Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia. Mataifa yote ya dunia. Hii ni moja kati ya sababu ambayo imetufanya tukusanyike hapa. Tumejaa tukusanyike ili ibada zituondolee kudharaulika. Sio zitatuondolea kwenye ulimwengu wa roho, tutamwomba Mungu, nakataa kudharaulika, nakataa no, hatutaishia hapo. Ni kweli tutaomba hayo maombi kwamba Mungu, katika kutembea kwangu nakataa kudharaulika, katika maisha yangu ninavyotenda, Mungu naomba niongoze katika njia zako ambazo zitanipeleka kwenye namna yote ambayo itasababisha mimi nikaheshimika na nikatukuzwa juu ya mataifa yote. Sio kwamba tu tutatukuzwa katika ulimwengu wa roho, no, hatutatukuzwa kwenye ulimwengu wa roho. Tutatukuzwa kwenye namna zetu zote ambazo tutakuwa tukitenda, kwenye maisha yetu, kwenye mfumo wetu wa utendaji, kwenye mfumo wetu wa unenaji, kwenye mfumo wetu wote wa mpangilio wa maisha yetu, ndiko ambako uko kutukuzwa kutakako tokea. Yeah. Ndiko kutukuzwa kutakako tokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu sana. Niamua niingie ndani kwa sababu ya makelele yanakuwa yanaendelea hapo nje, ya ili sauti yangu iweze kusikika vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu sana, na naamini kwamba hayatakuwa ya bure haya maneno ya sababu namwamini Mungu tu kwamba haya maneno hayatakuwa ya bure tu, Mungu atayafanya kuwa imara ndani ya moyo wangu, na nimeamua nitoe hii clip ili kwamba iwe alama kwamba liko kongamano la mwezi wa 6 ambalo niweza kulishiriki, na hilo kongamano limekuwa sababu ya mimi kutukuzwa hivi ninavyoona nimetukuzwa, kwa sababu nayaamini maandiko ya kwamba maandiko haya ni ya kweli, ya kwamba tunaamini kwamba Mungu ni Mungu, ni wa Mungu wa uzima, Mungu ni Mungu mponyaji. Hayo maandiko pia tuliyakuta kwenye maandiko, tuliyakuta kwenye Biblia. Ndio maana sio kwamba tuamini tu kwamba Mungu hataweza kutuponya tu magonjwa ambayo yamekaa kwenye miili yetu, lakini mimi pia namwamini Mungu kweli, namwamini Mungu sana ya kwamba Mungu atayafanya maneno haya kuwa ya kweli. Ya Mungu atayafanya maneno kuwa ya kweli, ya kwamba kule kutukuzwa kutatokea katika maisha yangu, na ninajitahidi sana katika njia zangu zote Awe ni Mungu anayeniongoza, awe ni Mungu anayenitangulia, awe ni Mungu aliye mbele yangu, awe ni Mungu anayeziongoza njia zangu, awe ni Mungu anayeongoza mawazo yangu, kwa sababu kama ni uovu wote ambao utatokea mbele, akiwa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ameutenda, basi tutauongea. Akiwa ni rais ameutenda huo uovu, tutauongea. Akiwa ni mtu yoyote ambaye ameutenda huo uovu, basi tutauongea huo uovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajaribu kufanya ibada ili kitokee kiwe dhahiri. Ya, tunaamini hizi ibada hazitakuwa za bure, kwa sababu hata hapa zilipo hazijawa za bure. Ya, hizi ibada hazijawa za bure hapa, zimesafisha kipande kikubwa cha mawazo machafu ambayo tulikuwa nayo kwenye fahamu zetu, lakini leo hii tumesafishika, tumekuwa kwa kiwango hiki, kwa utakatifu tulionao kwa kiwango kama hiki, hata kama sio utakatifu 100%, lakini ni kitu ambacho namwamini Mungu sana ya kwamba hayatakuwa ya bure maneno haya, kwa sababu wote ambao waliwahi kuyasikia maneno yake, mwimba tenzi anasema wanaokutafuta wewe huwatupi kamwe. Ya, mwimba tenzi anasema kwamba ile nioshe niwe safi niwe mweupe. Mahali fulani kwenye beti moja anasema kwamba wanaokutafuta hauwatupi kamwe. Na yaamini sana hayo maneno ya kwamba Mungu wote ambao walikusogelea wewe waliendelea na jitihada hizo za kulitaka jina lako na kuzitaka nguvu zako. Hakuna siku ambayo mkono wako ni kweli, kuna wakati ulionekana ni kana kwamba umechelewa kuonekana kwenye maisha yao, lakini Mungu haukuwatupa watu wa namna hiyo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na naongea klipu hii ilije kuwa alama ya hatua yoyote nitakayokuja kuipiga, iwe ni sababu ya hili kongamano. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nao. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba yanyosheni mapito yake, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani, ni heri mtu yule afiwaye hata sasa, kwa maana Kristo yu karibu kuja. Amen.